Siri iliyotesa maisha ya Tina sehemu ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii unaweza kuipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 7 tulisha pale ambapo Michael alikuwa anamuuliza Tina kama yuko sawa sawa, na Tina akasema kwamba yeye yuko sawa sawa. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 8. Hey pacha, Lecho alimuita Jacqueline kwa akiwa anamsogelea usoni. Vipi pacha wangu? Jacqueline naye akaitika huku akiwa anamshika begani Rachel. Aise, ndo kitu kipya cha brother Michael nini? Lecho aliuliza vile kwa akiwa anamwangalia Tina. Acha basi pacha, kwani kikoje? Jacqueline alimuuliza vile binamu yake Rachel. Aise, kikubomba sana yani. Kinafaa kabisa kwa matumizi ya kibinadamu. Rachel aliposema vile alimfanya Jacqueline acheke mpaka alitaka kuangusha glasi yake ya waini. Yani Rachel sio mzima kabisa rafiki yangu. Jacqueline alizungumza vile kwa akiwa anamwangalia binamu yake na kumsukuma kwa kutumia bega. Sherehe ikiwa inaelekea kwenyewe, mara ghafla polisi waliingia ndani ya ukumbi na kuwafanya watu wote wahamaki, maana waliingia huku akiwa na silaha mkononi. Kimenuka tayari bina, Dickson akamnong'oneza Nixon aliyekuwa mbele yake. Mume wangu tayari wameshagundua. Mrs. Chamba alizungumza vile kwa akiwa anasimama nyuma ya mume wake Mr. Chamba. Samahani sana kwa kuingilia katikati ya sherehe yenu, lakini pia ningewaomba ushirikiano wenu ili kusudi tumpate mtu wetu tunayemtaka, ili kusudi muendelee na utaratibu wenu. Askari mmoja alizungumza vile kwa akiwa amesimama katikati ya ukumbi. Unaambiwa Mama Tina alibaki ameganda pale ambapo alikuwa amesimama, kwa sababu ndio ilikuwa ni zamu yake kwenda kulisha keki na polisi ndipo alipoingia. Nixon alipokuwa anataka kuchomoa bunduki yake, Mr. Chamba akamwahi na kisha kumzuia. Wacha wamchukue wanayemtaka, alizungumza vile mzee Chamba kwa akiwa anamshika mkono mwanae. Nixon alimwangalia sana baba yake na kisha akaiacha bunduki yake na kurudi nyuma. Jacqueline Chamba, popote ulipo tunakuhitaji. Yule kiongozi wa polisi alizungumza vile huku akiwa anaangaza angaza kila kona. What? Rachel akauliza kwa mshangao sana kwa akiwa anamwangalia Jacqueline aliyekuwa ameinamisha kichwa chake chini. Na sio Tina wala wale wageni waalikwa waliobaki wanashangaa kusikia kwamba msichana ama binti wa Mr. Chamba akijiwa na kundi kubwa la polisi, na tena walikuwa wamebeba silaha katika mikono yao. Jacqueline akajisogeza mbele ya haraka, polisi wakamwahi na kisha wakamtia pingu. Kitendo kile kilimkera sana Nixon, ikambidi achomoke kwenda kuwazuia polisi wasimbebe mdogo wake. Na kipindi wanapelekeshana na polisi, Nixon alinyanyua mkono wake wa kulia na kisha ikaonekana ile kacha ambayo Jacqueline alikuwa ameiona kule polini wakati wanamuua Jackson. Jacqueline akaiangalia sana ile kacha na kisha akaikumbuka na kubaki akimwangalia kaka yake kwa hasira sana. Alikuwa analia tu Jacqueline. Stop! Jacqueline akapiga kelele akiwa anamfukia kaka yake ili kusudi aachane na wale polisi. Ukumbi mzima ukatulia na Jacqueline akiwa na pingu zake mkononi alimsogelea kaka yake na kisha kumnong'oneza, haupaswi kuwazuia kunichukua, na kama ulikuwa uhitaji nisichukuliwe basi ungezuia vifo vya wasiokuwa na hatia. Nakupenda sana kaka yangu, lakini laiti ungesikia tuliokuwa tunakuelekeza wadogo zako, wala tusingefikia huku. Jacqueline alizungumza vile kwa uchungu sana, huku machozi yakimbubujika machoni mwake, na taratibu polisi wakamzuazua Jacqueline mpaka nje na kuwafanya watu wote waliobaki ukumbini wakae chini, huku wakikosa kabisa hata jambo la kusema. Nadhani hiki ndio mlichokuwa mnakitaka, sasa ametimia. Mmefurahi sasa? Mke wa Mr. Chamba alizungumza vile kwa akiwa anachukua pochi yake na kuanza kutoka ukumbini, lakini kabla hata hajafika mbali, Nixon akamsemesha mama yake. Sasa mama, unaenda wapi? Kelele! Mbwa mkubwa wewe, mwana Isaya mkubwa usiyekuwa na haya wewe. Yaani wewe Nixon, Dickson pamoja na baba yenu nawapatia siku mbili, binti yangu awe amesharudi nyumbani. Mke wa Mr. Chamba yalimtoka yale maneno yaliyowafanya watu wote pale ukumbini wabaki wanashangaa tu wasijue kilichokuwa kinaendelea katika ile familia.
Mke wa Mr. Chamba aliondoka zake. Watu walikuwa wanaangaliana bila kuwa na majibu. Yaani unaambiwa kwamba ni kama tembo alikuwa amelitia maji togwa, likawa hata alinyweki tena. Hakuna chakata keki tule, hakuna cha happy birthday to you. Ikawa ni huzuni tu katika ukumbi mzima. Nilikueleza sana kaka, lakini dharau zako ndizo zinazotufikisha hapa sote. Nani sasa alaumiwa kama sio wewe? Michael alizungumza kwa hasira huku akiwa amemkwida kaka yake ambaye muda wote alikuwa hana cha kuzungumza. Michael, tulia. Calm down my son. Mr. Chamba alizungumza vile kwa sauti ya upole, lakini akajikuta akiwa anafokewa na Michael. Ni calm down kwamba hiki ambacho kimetokea ni sawa au mzee, na wewe ukwepe kabisa ile swala, maana wewe ndo chanzo. Alizungumza vile Michael huku akiwa anamwachia kaka yake na kwenda kujinamia kwenye meza. Michael, nilikueleza mara nyingi sana lakini ukaona nikatalia. Lakini leo umejidhihirisha mbele ya macho yangu. Sasa kuanzia leo mimi sitaki kabisa unitie kwenye matatizo. Naomba ukae mbali kabisa na maisha yangu. Tina alizungumza vile huku akiwa ameshikana mkono na mama yake sambamba na mdogo wake Paulo. Michael aliposikia maneno yale ya Tina, aliinua sura yake na kumwangalia Tina huku akiwa anakosa cha kumjibu mpaka Tina alipoamua kuondoka ukumbini kwa hasira sana. Wakawa wanaondoka mmoja baada ya nyingine, huku wana ndugu akibaki tu analaumiana, eti sababu ni wewe, sababu ni wewe. Basi ikawa haijulikani kabisa ni nani alaumiwe. Vicky akajisogeza hadi mahali alipokuwa amejinamia Michael na kisha kumshika kichwani. Michael, please, naomba usihuzunike sana my love. Vicky alizungumza vile kwa akiwa anamkumbatia Michael ambaye alikuwa akilia kwa aibu aliyokuwa amemtia katika siku yake ya kuzaliwa. Jikaze mpenzi. Vicky aliendelea kuzungumza vile kwa akiwa anamnyanyua na kutoka na nje ya ukumbi na huku akiwa anafuatiwa na akina Kachi. Hivi mna biashara gani nyie watu? Eliza alimuuliza Dickson aliyekuwa ameinama sijui afanye kitu gani. Dada, utakuwa unajisumbua tu kumuuliza huyo mtu. Hebu tuondoke zetu. Rachel alimtaka dada yake waondoke. Eliza pamoja na Rachel wakaamua waondoke na kuacha ukumbi mzima watu watatu, yani Mr. Chamba, Nixon pamoja na Dickson walikuwa wanaangaliana tu. RPC. Yani huyu ndio Kalolete. Nixon alizungumza vile huku akiwa anatembea huko na kule ndani ya ukumbi. Sasa tunafanyaje anko? Dickson akamuuliza Mr. Chamba huku akiwa anashika kiuno chake. Hatuna la kufanya zaidi ya kuingia vitani tu. Kwanza kumuondoa kabisa huyo ambaye anahusika. Na kisha tubaki wenyewe tu tukiwa tunapambana. Naomba hilo swala mniachie mimi. Mr. Chamba alipomaliza kuzungumza hivyo, alianza safari ya kurudi nyumbani akiwaacha watoto wake wakiwa wanaangaliana, huku Dickson akianza kuishambulia keki iliyokuwa imebaki. Shenzi kabisa hawa. Yaani hata keki sijala wanakuja kukatisha sherehe. Sasa naipiga yote kiroho mbaya kabisa. Dickson alizungumza vile kwa akiwa anakata pande la keki na kisha kulibugia mdomoni. Asubuhi ya siku iliyofuata, gari ya mke wa Mr. Chamba ikiwa inaendeshwa na Michael iliwasili kwenye mazingira ya kituo cha polisi na kupaki mahali pa kuegesha magari. Walishuka watu watatu. Walikuwepo Mr. na Mrs. Chamba wakiongozwa na Michael, tena walionekana wako na haraka kweli kweli. Walifika mapokezi na kisha wakataja shida yao, na ndipo walipokelewa eneo maalum ili wapate kuzungumza na Jacqueline. Walipowasili walikaa mbele ya meza ya mduara na kisha akaletwa Jacqueline akiwa amechakaa kwa kipigo alichokuwa amekipata. Mke wa Mr. Chamba alihuzunika sana alipomuona binti yake yuko katika hali kama ile. Taratibu Jacqueline alikaa kwa shida sana kwenye kiti huku akiwa na pingu mkononi. Pole sana dada, Michael alizungumza vile huku akiwa anamshika mkono, lakini akasikia askari akiwa anafoka. Hauruhusiwi kugusana naye. Haraka Michael akamwachia dada yake. Usijali, mimi niko sawa kaka, lakini nimekumisi sana kaka, japo nimekaa huku masaa machache tu. Jacqueline alizungumza vile huku machozi yakimtoka kwa uchungu sana kiasi kwamba hadi Michael mwenyewe akashindwa kujizuia na kuanza kulia. Mama, haupaswi kulia wala kuhuzunika mama, kwa sababu hata mimi binafsi nafahamu ni nani aliyenileta hapa. Jacqueline aliendelea kuzungumza huku akiwa analia, na alipoyaongea maneno hayo akawafanya wote washtuka kidogo, kasoro Michael ambaye alikuwa anajua kilichokuwa kinaendelea.
Kuna maana gani mwanangu? Mama yake akamuuliza mwanaye huku akiwa anafuta machozi usoni mwake. Mama, kiukweli mimi nilikuwepo hiyo siku ya tukio na nilishuhudia kila kitu, na hadi muuaji mimi namfahamu, lakini nashindwa nifanye kitu gani kwa sababu nampenda sana huyo aliyefanya mauaji mama. Jacqueline alizungumza vile kwa shida kutokana na kwikwi iliyokuwa imemshika kwa hasira sana. Aliyefanya haya yote mama ni kaka yangu Nixon. Baba na mama yake walishtuka sana baada ya kusikia zile habari. Baada ya kaka Nixon kumuua mpiga picha, Jackson akamuona na kisha kuanza kukimbilia sehemu ambayo nilikuwepo mimi. Aliponifikia tu na wao akawa wamefika tayari. Kwa macho yangu yote mawili nilimuona kaka Nixon akimpiga risasi Jackson na kuniamrisha kwamba nikimbie kwa ishara baada ya mmoja wao kutaka kunipiga risasi na mimi. Jacqueline alifuta machozi yake kwa kiganja chake cha mkono, na zile taarifa zilimshtua sana Mr. Chamba kwa sababu yeye hakuwa anajua kabisa kama akina Nixon ndio waliomuua Jackson, bali yeye alikuwa anajua kwamba walimuua tu yule mpiga picha. Mr. Chamba alichoka akajikuta akiwa anasema huku akiwa anashusha pumzi ndefu sana. Haya, muda umeisha. Askari akatoa hilo tangazo kwa akiwa anamnyanyua Jacqueline na kumrudisha rumande. Wakiwa ndani ya gari, mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Lakini umeanza kuamini mume wangu niliyokuwa nakwambia? Mke wa Mr. Chamba alimuuliza mumewe aliyokuwa anaishia tu kumwangalia na kisha kumwamrisha Mike aondoe gari. Hebu washa gari tuondoke, maana mama yako ameshaanza tayari. Katika kituo cha polisi, ilikuwa ni katika chumba maalum cha mahojiano, alionekana Jacqueline akiwa anahojiwa na inspekta wa jeshi la polisi huku akiwa na majeraha usoni yaliyotokana na kipigo kikali alichokuwa anapigwa ili kusudi amtaje mhusika wa mauaji. Inavyoonekana binti ni kwamba wewe ndio ulihusika na mauaji. Inspekta akamhoji huku akiwa anakaa kwenye kiti kilichopo mbele ya Jacqueline. Wewe ndio unasema hivyo, lakini ukweli ni kwamba sio hivyo. Na siko tayari kabisa kuzungumza ukweli mpaka mwanasheria wa familia yetu atakapokuja kuzungumza na mimi. Jacqueline alizungumza vile kwa kujiamini sana, licha ya kwamba alikuwa amepata kipigo kikali sana, lakini alikuwa anajiamini sana Jacqueline. Kwa hivyo unataka kusema kwamba uko radhi uteswe mpaka kufa kuliko kumtaja mhusika wa mauaji? Inspekta alizidi kumchimba Jacqueline aliyekuwa anaonekana bado ni mgumu sana kusema ukweli, hali ya kuwa alikuwa anaujua. Na tukisema kwamba huwa unashirikiana na kaka yako katika haya masuala ya mauaji, je, utakataa? Sijui hata na kujibu kitu gani inspekta. Na hapa naona kama unapoteza muda wako bure tu. Ila kwa swala la mimi kuzungumza sitoweza kabisa. Yaani niko radhi nife, lakini sio kukwambia wewe ukweli ambao unaujua, kwa sababu hata wewe pia sura yako inaonekana kwamba ni muuaji na pia ni msaliti. Jacqueline alizungumza vile huku akiwa analala juu ya meza. Afande, njooni mchukue mrudisheni kwenye chumba cha mateso mpaka atakapokuwa tayari kusema ukweli. Wewe ulikuwa unataka ukweli gani labda? Wakati mimi nimeshakwambia kwamba sihusiki na mauaji ya Jackson na wala yule mpiga picha naye sihusiki pia katika mauaji yake. Jacqueline alizungumza vile huku akiwa ameshikiliwa na askari akitolewa na kupelekwa katika chumba cha mateso. Huyu binti sijui hata ana roho ya vipi. Ni mgumu kweli kuzungumza. Inspekta alibaki anajisemea tu huku akiwa anakuna kichwa chake, akiwa bado anaendelea kuwaza. Mara simu yake ikaanza kuita. Halo. Nani mwenzangu? Alizungumza vile huku akiwa anakaa. Alikuwa anazungumza vile na simu ile huku akiwa anakaa kwenye kiti. Tunakupatia masaa 24 huyo binti uwe umeshamwachia tayari, kwa sababu hahusiki kabisa na hiyo kesi. Na kama nataka ukweli basi naomba ukutane na mimi ili nikupatie ukweli wenyewe. Na pia kama utahisi hutaki kufanya hivyo, jua kwamba familia yako yote itakuwa matatani. Na kuanzia sasa mwanao pamoja na mke wako wote wako karibu yangu. Naweza kufanya chochote ambacho nataka. Subiri kwanza. Uko sehemu gani? Kwa sasa hupaswi kujua kabisa kwamba niko sehemu gani, lakini jua kwamba ukifanya mchezo tu au ukifanya kinyume na hiki ambacho nimekwambia, basi jua kwamba mke na mtoto wote huna. Alizungumza vile ule mtu na kisha akakata simu yake na kumwacha inspekta akiwa na mawazo sana. Inspekta akiwa bado anawaza kwa kina, Mara kaingizwa mwanadada aitwaye Rachel ambaye ndiye binamu wa Jacqueline. Rachel alikuwa anaingia huku akiwa anapiga kelele na kutukana kwa sauti ya juu sana. Hivi nyie ukoo wenu wote mmelaaniwa sio? Inspekta alimuuliza vile Rachel huku akiwa amesimama mbele yake. Yaani mnamwaibisha mheshimiwa kwa ajili ya upuuzi wenu? Kafanyaje kwanza? Inspekta aliwauliza wale askari waliokuwa wamemshika Rachel. Amegonga gari ya polisi kwa makusudi wakati tukiwa katika operesheni ile ya kukamata watumiaji wa dawa za kulevya. Alizungumza vile askari mmoja kwa akiwa anamkamata kisawasawa Rachel. Mpelekeni huko akakutana na ndugu yake wakafarijiane. Inspekta alizungumza vile kwa akiwa anamwangalia Rachel aliyekuwa na tabasamu kwa akiwa anamwangalia inspekta kwa dharau sana. Moja kwa moja alimpeleka mpaka alipokuwa amefungiwa Jacqueline na akasukumiwa mle ndani. What? Jacqueline akazungumza vile kwa mshangao sana huku akiwa anamwangalia binamu yake Rachel. Unafanya nini hapa pacha? Kilichokusibu? Jacqueline alikuwa anazungumza vile huku akiwa anamkumbatia Rachel aliyokuwa ametulia tu amesimama. Tunahitaji kutoka humu ndani Jacqueline. Nipo hapa kwa kazi maalum ya kukutoa nje. Rachel alizungumza vile kwa sauti ya chini huku akiwa bado amemkumbatia tu Jacqueline. Unazungumza upuzi gani wewe? Jacqueline alifoka huku akiwa anamsukuma Rachel pembeni. Kwani mimi niliwaambia kwamba nahitaji kutoka humu? Au mna mambo yenu ambayo mnataka kuyafanya juu yangu? Mnataka mnikuzie kesi iwe kubwa? Jacqueline alikuwa anazungumza tu huku akiwa anamshika kifuani Rachel. Haupaswi kunilaumu mimi Jacqueline. Mimi mwenyewe nimetumwa tu. Rachel alizungumza vile huku akiwa anamsogelea mdogo wake Jacqueline. Nani aliyekutuma? Ni mjomba wako pamoja na baba yako. Rachel alizungumza vile huku akiwa anakaa chini na kuvuta pumzi nzito. Na tuna muda mchache sana uliobakia mpaka sasa. Kama uko tayari basi niambie kazi ianze mara moja. Rachel alizungumza vile huku akiwa anasimama mbele ya Jacqueline. Hivi kwanza tunatokaje hapa jamani? Jacqueline akauliza huku akiwa anamwangalia binamu yake Rachel. Hiyo kazi naomba niachie mimi. Wewe niambie tu kama uko tayari kazi ianze. Rachel alizungumza vile kwa sauti ya chini ili kusudi askari wasimsikie. Ya, mimi niko tayari. Jacqueline akamjibu vile Rachel huku akiwa hana imani kabisa. Rachel akampatia mkono wa kulia Jacqueline na kisha wakashikana. Okay. Paka hapo kazi imeshaisha tayari. Rachel alizungumza vile huku akiwa anachungulia askari walipokuwa wamesimama. Kazi imeisha. Imeishaje sasa? Jacqueline aliuliza vile huku akiwa na mshangao katika uso wake asijue kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa sikiliza nikwambie kitu Jack. Naomba ulambe mkono wako niliyokushika. Alafu hayo mengine naomba niachie mimi. Rachel alizungumza vile huku akiwa amemshika Jacqueline mabega. Fanya haraka haraka basi. Hatuna muda hata wa kupoteza hapa. Rachel aliendelea kuzungumza vile huku akiwa anampiga piga mgongoni. Jacqueline alianza kujilamba mkono wake huku akiwa na mashaka makubwa sana usoni na kutoamini kile ambacho alichokuwa ameambiwa. Tayari. Ehe, kinachofuata? Jacqueline akauliza vile mara baada ya kulamba ule mkono. Subiri. Rachel akamjibu vile mdogo wake na kukaa chini. Baada ya dakika kama mbili, hali ya Jacqueline ilianza kubadilika na kuanza kutoka na mapovu mdomoni kama mtu aliyelishwa sumu. Haraka haraka Rachel akaanza kupiga kelele akiomba msaada kwa askari, na alipoona wanakuja ghafla na yeye akaulamba mkono wake. Ni kitu gani kimempata mwenzako? Askari mmoja akauliza vile huku akiwa anafungua mlango. Mimi hata sielewi, Rachel alijibu vile huku akiwa ameyatoa macho akimshangaa tu ndugu yake. Askari walipokuwa wanahangaika kumtoa Jacqueline nje ili kusudi wamwaishe hospitali, na Rachel naye hali ile ikamkumba mpaka askari wakachanganyikiwa. Wamekula kitu gani hawa watu? Inspekta kahoji vile huku akiwa amembeba Rachel na kumuingiza ndani ya gari alilokuwa amewekwa Jacqueline, na safari ya kuwawaisha hospitali ikaanza. Ile gari ya polisi ilipotoka tu kituoni, mara nyuma yake zikachomoka gari mbili ndogo zilizokuwa na rangi nyeusi kwa kasi sana. Wai wai, wasije wakatufia mikononi hawa. Inspekta akamwamrisha dereva aliyekuwa makini sana na vichochoro vya mjini. Kabla hata hawajafika mbali, gari mbili nyeusi zilitokea mbele yao na dereva akafunga breki ghafla. Kuna kitu gani? Kuna kitu gani tena? Inspekta kauliza vile kwa akiwa anachungulia mbele ya gari. Walipotaka kurudi nyuma, pia walikutana na gari mbili nyingine nyuma yao. Hapa kuna mchezo umechezwa.
Sio bure kabisa. Inspekta alijisemea vile huku akiwa anachomoa bastola yake ndogo na kusukuma ule mlango. Alipochomoka tu ndani ya gari, akalambwa risasi ya mkono na kuangukia pembeni, na pale pale kelele za raia zikaanza kusikika, watu wakiwa wanakimbia huku na kule. Mtaa ulikuwa umechafuka ndani ya muda mchache sana. Ile gari ya polisi ilizungukwa na vijana wapatao 8, walikuwa wamevalia nguo nyeusi mwili mzima. Inspekta, nadhani utakuwa unajiuliza sana kwamba mimi ni nani, lakini nadhani pia umeshanifahamu tayari, maana muda mfupi uliopita nilikupigia simu na nilikuomba kwamba umwachie huru huyo binti wa Mr. Chamba. Alizungumza vile kijana mmoja akiwa ameshika mtoto ulioelekea kichwani mwa inspekta. Wewe ni nani? Inspekta kauliza swali huku akiwa ameshikilia jeraha lake lililokuwa linatoka damu kwa wingi sana. Askari wengine wakiwa wamewekwa chini ya ulinzi sambamba na yule dereva wa gari la polisi. Haraka haraka Jacqueline pamoja na Rachel wakawa wanatolewa kwenye gari ya polisi na kupelekwa kwenye magari ya wale wavamizi. Hauna sababu za kunifahamu mimi ni nani, bali ukweli uliotaka kuujua ndo huwa hapa nakupatia sasa. Mimi ndiye niliyehusika na mauaji ambayo nayapeleleza. Alizungumza vile na kisha akawaamrisha wenzake waondoke zao, na walikuwa wamemwacha inspekta akiwa anajizoazoa hadi ilipokuwa silaha yake. Mnashangaa nini sasa badala ya kupiga simu kuomba msaada waje watusaidie kuwakamata hao mbwa? Inspekta alibwatuka vile kwa akiwa anatoa simu yake kwa shida sana na kisha kuipiga. Alo afande Hamisi. Au watu hapo huko? Maana tayari huku tumeshavamiwa na wamemchukua yule binti wa Mr. Chamba. Hao jamaa wote wapo huko msibani. Hakuna aliyekosekana. Hadi mheshimiwa waziri Mr. Beno pia naye yupo. Afande Hamisi alimjibu vile, na pale pale inspekta akapata na mawazo ni nani aliyefanya ile tukio kama wakina Mr. Chamba wote wako kule msibani. Alikuwa anajiuliza tu. Msibani kwa Bibi Paulina, waombolezaji wengi walionekana wakitoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa kijana Jackson. Tena walikuwa wamevaa nguo nyeusi kama ilivyo kawaida ya waombolezaji wengi duniani. Tumezungukwa kila kona na maafisa usalama. Dickson alimnong'oneza vile ndugu yake Nixon wakati akiwa mbele yake akitoa heshima za mwisho kwa maiti ambayo alikuwa ameiua yeye mwenyewe. Da, hawana jipya hao. Nixon akamjibu vile binamu yake. Alikuwa anapiga ishara ya msalaba na kusogea mbele alipokuwa amesimama bibi yake na Paulina na kumpatia mkono. Pole sana bibi, Nixon alizungumza vile, lakini hakujibiwa. Akawa anaangaliwa tu kwa jicho baya sana na yule bibi mpaka Nixon mwenyewe akaanza kujistukia. Taratibu Nixon akajongea mpaka pembeni ya baba yake na kisha kusimama. Muda umeenda sana. Nadhani tukimaliza hapa kila mmoja afungue simu yake ili kusudi tupeane majukumu. Mr. Chamba alizungumza vile huku macho yake akiwa mbele mita 100. Kwa mbali kidogo kutoka kwenye ile nyumba ambapo kulikuwepo na msiba, walionekana wanaume wawili wakiwa ndani ya gari, huku mmoja wao akiwa ameshika kamera na mwingine alikuwa na simu. Afande Hamisi, mbona jamaa wote wako hapa? Alafu tena unadai kwamba kuna watu wamemtorosha binti yake na Chamba. Inakuwaje tena hapo? Askari alizungumza vile kwa akiwa anamgeukia afande mwenzie. Mimi mwenyewe hata nashindwa kuelewa inakuwaje kwaje. Na hawa jamaa sijaona hata mmoja akipiga simu wala kushika simu. Labda tuseme kwamba kuna watu walikuwa wanawapatia maelekezo. Alizungumza vile kwa akiwa anaendelea kuwafuatilia tu wale watuhumiwa waliokuwa wanawakusudia. Huko msibani wakiwa wanaendelea tu na harakati za maziko. Tukirudi huku kwenye kitimtimu cha kutoroshwa kwa Jacqueline pamoja na binamu yake Rachel, kwa sababu polisi walitanda kila kona huku wengine wakiwafukuzia watuhumiwa kila kona waliokuwa wanaenda. Hawa jamaa wamecharuka kweli kweli. Jambazi mmoja alizungumza vile huku akiwa anachungulia nyuma. Askari waliendelea kucharuka huku risasi zikirindima kwa majibizano ya askari pamoja na wale majambazi. Katika ule mpambano, askari walifanikiwa kuziteketeza gari tatu za wale majambazi na hakuna hata jambazi mmoja aliyepona katika gari zote zile tatu. Kimbembe kilibakia kwenye ile gari moja iliyokuwa imewabeba Jacqueline pamoja na Rachel, na tena walikuwa wameanza kuimarika kiafya. Hatimaye ile gari ikaacha mitaa ya barabara kuu na kisha ikaingia kwenye barabara moja iliyokuwa inaelekea porini, na ilipofika kwenye daraja Askari mmoja akalilenga tairi la gari la nyuma na gari ya wale majambazi ilikosa mwelekeo. Vumbi zito likatanda angani huku ile gari ikiyumba yumba huku na kule, hadi baadaye ikapinduka na kuelekea mtoni huku ikiwa haitamaniki kabisa. Wakati ile gari bado iko hewani haijaanguka, Jacqueline akachomoka bila kutarajia na kisha akarushwa hadi kwenye mti mkubwa na kunasa juu yake. Na huko kwa waliokuwa wamebaki ndani ya gari ile walienda kudondoka nayo mpaka ilipotua chini na kujipigiza kwenye jiwe lililokuwa mtoni. Na kwa bahati nzuri au mbaya ni kwamba ule mto hakuwa na maji mengi kwa sababu ulikuwa ni msimu wa kiangazi. Wapige huduma ya kwanza waje na mfanye utaratibu wa kushuka kule chini. Inspekta alizungumza vile kwa akiwa anaonekana kufungwa bandage kwenye ile jeraha lake la risasi. Hawakuchukua muda, askari walifanikiwa kulifikia lile gari ambalo lilikuwa limeanguka kule mtoni. Walikutana tu na maiti mbili za wale majambazi, lakini hawakuweza kabisa kumwona Jacqueline wala dada yake Rachel. Wote hawakuwepo. Vipi, mmewapata wote? Inspekta aliuliza vile huku akiwa amesimama darajani. Hapana mkuu, tumekuta maiti mbili, lakini wale wadada watu wawili hawapo. Askari mmoja alimjibu vile huku akiwa anaendelea kuzikagua zile maiti. Wakati wakiwa wanaendelea tu kuzikagua zile maiti, walizikuta zina picha za watu ambao walikuwa wameshauawa na walikuwa wamepigwa alama za X sambamba na picha za watu waliokuwa wanahitajika kuuawa. Alikuwa pia Inspekta, RPC, Waziri wa Ulinzi, Mr. Chamba, Nixon, Dickson pamoja na Mr. Beno. Zile picha zikazidi kuwachanganya wale askari, sasa inspekta mwenyewe, maana ile kwake ilikuwa ni habari ya kuchanganya changanya tu. Du, hii kali sasa. Yani hadi tunao watu kesi za mauaji nao pia wanasakwa ili wauawe. Inspekta akajisemea vile huku mkononi akiwa na kile kitabu cha zile picha. Watafuteni wale wasichana kila mahali mpaka wapatikane. Inspekta akatoa maagizo huku akiwa anaonekana kama alikuwa ameanza kuzidiwa. Nyumbani kwa Mr. Beno ilikuwa ni majira ya saa 2 usiku. Ghafla mlango wa kuingilia varandani ulisukumwa na Lecho akaingia huku akiwa hoi. He! Eliza kaishia tu kushangaa na kushikwa na butwa. We mtoto, umepatwa na kitu gani? Mama yake akamuuliza vile mwanaye ambaye alikuwa hajitambui kabisa huku akiwa amelala tu pale chini. Yaani badala msaidie mwenzenu nyinyi mmekaa kumshangaa shangaa tu. Hebu Dickson mpigie simu daktari aje haraka. Baba yake Mr. Beno alizungumza vile huku akiwa anasimama na kumnyanyua mwanaye, maana yeye pamoja na Dickson ndio waliokuwa wanajua mchezo mzima juu ya kilichompata Rachel. Bila kuchelewa, Dickson akampigia simu dokta wao na kuja kumnyanyua mdogo wake na kumpeleka kwenye chumba maalum kwa ajili ya kumsubiria daktari. Mr. Beno alienda chemba kidogo na kumpigia simu Mr. Chamba. Halo. Shemeji, huku Jacqueline ameshafika nyumbani? Mr. Beno alikuwa anauliza vile tu huku akiwa ameyatoa macho yake. Bado hajafika. Kwani kuna habari gani huko? Mwenzake amerudi akiwa hoi sana, hajitambui. Labda pengine kutakuwa kuna shida imewapata. Mr. Beno alikuwa anaendelea tu kuzungumza na shemeji yake Mr. Chamba. Itakuwa kuna tatizo ise. Mr. Chamba alizungumza vile na kisha akakata simu yake haraka. Nyumbani kwake na Tina, alionekana Michael akiwa ameliegamia gari yake, na huku Tina alikuwa amesimama tu mbele yake akiwa anamtazama kwa hasira sana. Mimi Michael siwezi kabisa yani. Kama nilivyokuambia, yani siwezi hata kidogo. Tina alizungumza vile huku akiwa anataka kuondoka. Sasa unaenda wapi Tina? Michael alimuuliza vile Tina huku akiwa amemshika mkono. Mimi si naenda ndani au kuna swala jingine? Tina kauliza vile huku akiwa anamwangalia Michael usoni kwa hasira sana. Sasa ni kitu gani ambacho kimekufanya uchukie kiasi hicho Tina? Kwamba ni swala la matatizo ya familia yangu au? Michael safari alizungumza vile huku akiwa anaonekana kuchukia kweli kweli. Yaani binafsi sijawahi kabisa kuona mwanamke mwenye moyo mgumu kama wako. Yaani unachukia tu kwa vitu ambavyo havikuhusu wewe wala hata havikusaidii chochote. Sawa. Ndugu zangu wanahusika nayo maswala. Wewe unadhurika na nini? Dhurika na nini sasa? Alimuuliza vile Tina ambaye muda wote alikuwa kimya tu akimsikiliza Michael alivyokuwa anabwatuka. Okay, fine. Haina shida. Kama umeamua kunihukumu kwa makosa ya watu wengine, basi ni sawa.
Mimi sina tena cha kujitetea. Weka tu kama ulivyo mpaka pale ambapo utaona kwamba umepata nafasi ya kunisikiliza na kunielewa, basi utanifuata. Michael alizungumza vile huku akiwa anafungua mlango wa gari yake na kisha kuondoka zake. Alikuwa amemwacha tu Tina akiwa anashangaa sijui kabisa ni kitu gani azungumze. Michael akiwa njiani huku akiwa amejawa na hasira, simu yake ilianza kuita, na alipokuwa ameangalia ni nani aliyekuwa anapiga, aligundua kwamba alikuwa ni Tina. Akaidharau na kuachana nayo tu. Simu ilikuwa inaita kila mara, na kila alipokuwa anaiangalia na kukuta kwamba mpigaji alikuwa ni Tina, alikuwa anaidharau tu na kuachana nayo. Sasa unapiga simu ya nini? Acha kwanza nipumzike, labda nitakusahau tu, maana duniani wazuri wako wengi tu. Michael alikuwa anajifariji vile huku akiwa anafungua redio na kuanza kupata burudani ya muziki huku safari ya kuelekea nyumbani ikiwa inaendelea. Simu ilikuwa inapigwa sana, ilikuwa inaita mpaka inakata yenyewe. Meseji nazo nyingi sana zilikuwa zinatumwa, lakini Michael alikuwa ameshaanza kukata tamaa kabisa na habari za Tina na akaamua kuachana tu na simu zake. Kule kwenye tukio la ajali mtoni, askari waliotafuta sana kina Jacqueline bila mafanikio hadi giza likaingia na kuamua kurudisha majeshi kituoni. Taratibu fahamu zikaanza kumrudia Jacqueline akiwa bado yuko juu ya mti na majeraha yake yalikuwa yanatiririsha damu vile vile. Akajikaza na kisha kuanza kushuka, lakini akajikuta akiwa anateleza na kuporomoka kama mzoga mpaka chini. Jacqueline akalalamika sana kwa maumivu aliyokuwa ameyapata, lakini hakuwa na jinsi zaidi ya kujikaza tu na kutafuta msaada ili kusudi apate kuokoa uhai wake, kwa sababu damu nyingi sana zilikuwa zinamtoka. Taratibu akawa anajaribu kusimama, lakini alikuwa anashindwa kutokana na maumivu makali aliyokuwa nayo. Ikambidi tu aanze kutambaa na kujiburuza kama nyoka. Na ikumbuke kwamba ilikuwa ni usiku sana kiasi kwamba alishindwa kabisa kujua anaelekea wapi. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda.